Okay, ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Gospel Land, channel yetu ya Gospel Land, tunashukuru sana kwa ajili ya kusubscribe na kucomment pia kama siku zote ninavyowashukuru. Lakini pia napenda kuwashukuru sana watu mbalimbali ambao wanafuatilia na wapenda sana wote ambao nafuatilia. Mungu awabariki sana. Ni watu wazuri, watu wa Mungu, kanisa la Mungu. Nimeona watu wengi kutoka sehemu mbalimbali, wengine wanatoka Tanzania na mikoa yote. Bado nimeona watu kutoka Kenya, watu kutoka Australia, watu kutoka Marekani, watu kutoka Ukraine, watu kutoka China ndo sijaona, ila naona mataifa mengi sana. Nimeona watu pale wakiwa wanafuatilia na wengine wakiwa wana comment na wengine pia wakinitia moyo kutoka mataifa mbalimbali popote ulipo dunia nzima. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu, wewe ambaye unafuatilia. Okay, nilikuwa nataka niwashukuru tu ndugu zangu, watu wa Uganda, watu wa Kongo, watu wa Ufaransa na watu mbalimbali ambao nafuatilia. Mungu awabariki sana. Kutoka Brazil nimeona pia watu kutoka kwenye visiwa mbalimbali vidogo. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Mungu awabariki sana. Papua New Guinea, ila lugha nchi zingine kuzitamka hata ni ngumu. Nimeona watu kutoka Tanga, kutoka Morogoro, watu kutoka Iringa, watu kutoka Arusha na maeneo yote. Mungu awabariki sana ambao sijayataja. Nawapenda sana watu wa Mungu, na napenda muendelee kushare na watu wengine ili tupate kujua vitu vingi ambavyo Mungu ametupa. Kwa leo kuna kitu kidogo tu ambacho naweza nikakizungumza, na nadhani ni utangulizi tu wa kitu ambacho nitakuja kukizungumzia kwa sehemu. Yaani nitakuwa naenda kwa sehemu, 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 kwa sababu ni kikubwa, na kadri ninavyoendelea kujifunza pia na mimi nitakuwa na share na wewe ambacho ninacho kwa ile sehemu ambayo nimepata, na wewe uijue, ili tupate kukua katika kina na kimo ndani ya Kristo Yesu. Okay? Ndugu yangu, leo mimi nilikuwa nataka tuzungumzie sana kitabu cha Ufunuo, na leo nilikuwa nimeleta Sumary ambayo itakusaidia wewe kukijua kitabu cha Ufunuo kwa urahisi. Unajua ukiwa unasoma tu muda mwingine unaanza kusikia uvivu, lakini sasa ukiwa na Sumary ambayo unajua kabisa ninaposoma hapa kuna maana hii na kuna kitu hiki, unakuwa kidogo hamu inakuja ya kupata kujua zaidi. Na kwa utangulizi tu labda nikianza ni kwamba katika kipindi ambacho watu wanatakiwa wajue alama za nyakati ni kipindi hiki ambacho vitu vyote ambavyo Mungu alitabiri kupitia mitume wake, kupitia watu wake, yameanza kutimia na mengine yamekwisha kutimia, na ni mambo machache sana ambao bado hayajatimia, ni machache sana, ni machache sana. Kwa wakati wa kanisa kuishi duniani ni umebaki ni muda mdogo sana, ni muda mdogo sana, ni muda mchache wakati wa kanisa kuishi duniani. Hivyo kukumbushana ni kuzuri sana. Na katika kipindi ambacho watu wanatakiwa wakijue kitabu cha Ufunuo ni kipindi hiki ambacho unaona wahubiri wengi hawahubiri habari za Yesu kurudi kwa mara ya pili au kurudi tena kwa Yesu. Wahubiri wengi hawahubiri wala wakazii. Kwa sababu gani? Hata Biblia ilishazungumza kwamba kipindi hicho watu watajisahau, watu watasahau. Na saizi kanisa limepita kwenye ganzi ambayo ni ya ajabu sana. Kipindi cha kwanza nadhani Mimi nasimulia na baba zangu walionilea, kwa maana ya kwamba mchungaji. Okay, baba yangu aliyenilea kwa maana ya kwamba mchungaji, nasimuliwa sana kwa habari ya kwamba kipindi kile cha nyuma injili iliyokuwa inahubiriwa, ilikuwa inahubiriwa ni injili ya siku za mwisho. Anasema kwamba wao waliokuwa wanalelewa walikuwa wanaambiwa kabisa ya kwamba hata leo inaweza isipite Yesu akarudi. Lakini saizi hizo injili huwezi ukazisikia, na injili zile zilizokuwa zinahubiriwa kipindi kile ndio inatakiwa ziwe zinahubiriwa sasa, lakini kwa saizi hazisikiki. Yaani wakati ambao unatakiwa zisikike hazisikiki, wakati ambao hazikutakiwa zisikike kwa nguvu zilisikika. Na ndo ujanja wa shetani kulifanya kanisa lijisahau. Amelifanyaje kanisa lijisahau? Wameibuka wahubiri wa shetani ambao wanahubiri mafanikio na utajiri, kana kwamba hapa duniani tutaishia hapa hapa, kana kwamba hapa duniani ndiyo maisha milele. Kwa maana ya kwamba wachungaji sahihi wengi wamekengeuka kwa kupenda mali na kwa kupenda anasa, na injili ya shetani haitaki uhubiri mambo ya siku za mwisho, kwa sababu wao wanajua kabisa. Kuna ushuhuda niliupata kwamba kuna mtu mmoja alikuwa anasali kwenye kanisa ambalo si sahihi. Ni kanisa ambalo walikuwa wanauza mafuta, wanauza na upako. Na baada ya kujigundua kwamba yeye yuko sio sahihi, akamuuliza mchungaji wake, akamwambia mchungaji, wewe unaniambia kwamba, mchungaji wake alikuwa anamwambia kwamba wewe una nyota, sijui nyota, sijui, yani unajua wale wanahubiri masuala ya nyota hata siyaelewi wanayatoa kwenye Biblia ipi. Anamwambia wewe una nyota, sijui tukikuingiza kwenye biashara ya makanisa utakuwa na hela sana, nikikufundisha hii kazi utakuwa na hela sana. Kwa yule, kwa sababu alikuja baadaye kuokoka huyo mtu. Kipindi hicho sasa anaambia hayo maneno, ikabidi amuulize huyo mchungaji ambaye anamwambia huyo mchungaji sasa ambaye anauza mafuta, anauza nini, huyo nabii, anajiita nabii. Akamuuliza ya kwamba sasa nikipata hivyo vitu vyote naweza nikapata hela, nikawa na magari, nikawa kwenda, maana alimwambia kwamba kwenda Ulaya wewe itakuwa rahisi sana. Yaani ukiingia kwenye hii biashara yani utakuwa vizuri, yani chochote unachokitaka utakipata. Akawa anatoa mifano wa watu wakubwa ambao wametajirika kwa njia hizo, ambao wanafanya chochote wanachokitaka, wana magari, wana historia, na kwenye mitandao ndo wana trend. Akawa anampa mfano, akamwambia unaweza ukawa kama yule pale na zaidi ya yule pale. Sasa yule alivyokuwa anavutiwa na kuambiwa hayo maneno, akamuuliza swali moja huyo mchungaji, akamuuliza sasa, baada ya kupata hivyo vyote, hivi nikifa nitaenda wapi? Yule mchungaji akasema kuna kufa? Hakuna kufa. Yaani unakufeje? Huwezi ukafa. Yaani kufa hamna. Yaani hapa unakula maisha, unaponda maisha. Nikufundishe biashara ya makanisa. Yule mdada akagundua kumbe niko sehemu sio sahihi. Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu. Na Biblia imezungumza kwamba itakufaidia nini ukipata ulimwengu wote ukapoteza nafsi yako na kwenda jehanamu. Akamkimbia yule nabii. Vikatokea vita, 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 lakini kulingana na kanisa ambalo alikuwa amekaa ni la Mungu, akapona na akawa anatoa ushuhuda. Kwa sababu ukiingia kwenye makanisa ya manabii, vita ya kiroho inakuwa kubwa, kwa sababu wale wana maagano na kuzimu. Kwa ni lazima uwe kwenye kanisa sahihi au uokoke kwenye kanisa sahihi ambalo wanahubiri injili ya kweli, wanamhubiri Mungu wa kweli. Mungu atakusaidia. Nadhani nilikuwa natoa ushuhuda tu, na huu ushuhuda nimeutoa kwa sababu leo tunakizungumzia kitabu cha Ufunuo. Wale wa shetani ameinua manabii, mitume na wachungaji wa uongo wengi. Wapo wachungaji wa kweli, wapo watu wa Mungu wa kweli, lakini wa uongo wamekuwa ni wengi, na hao watu wa uongo ndio wanaolifanya kanisa lipoe, lisifikirie kwamba kuna unyakuo, lisifikirie kurudi kwa Yesu, wakati kipindi ni mwishoni. Tutaona leo tutakapokuwa tunapita katika maeneo, tutakuwa tunaona sasa jinsi gani tuko mwishoni kibiblia, sio kwa maneno ya mtu, kibiblia. Biblia yenyewe inajieleza.
Na nimeanzia hapa kwenye kitabu cha Ufunuo mwanzoni kabisa, utangulizi kabisa pale kwenye utangulizi, ili ujue Biblia inavyosema, Biblia inavyozungumza, inatuambia nini kuhusiana na kipindi tulicho nacho, tujihadhari kwa namna gani. Okay, naanza. Naomba nianze kwa seji ya kwanza. Okay? Tutasoma utangulizi. Utangulizi tunaona pale ni salamu, ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake ambao kwamba anasema ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake ambao mambo ambayo kwamba hayana budi kuwapo upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Huyu Yohana ambaye Biblia inamzungumza sio Yohana Mbatizaji, ni Yohana mwanafunzi mpendwa wa Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa na mitume 12. Huyu ni mmoja kati ya mitume wa Yesu. Yohana Mbatizaji hakuwa sehemu ya mitume wa Yesu. Huyu ni mmoja kati ya mitume wa Yesu, nimesema, na alikuwa ni mwanafunzi mpendwa ambaye alikuwa anaegama kifuani pake, na huyu ndiye aliyekuwa mchungaji wa kanisa la Efeso ambalo tutaliona huko mbele. Okay? Biblia inasema aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yani mambo yote aliyoyaona. Huyu Yohana ndo aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo na mambo yote aliyoyaona. Hiki kitabu cha Ufunuo kiliandikwa na Yohana alionyeshwa katika kisiwa cha Patmo. Hii ilitokana na Kaisari wa kipindi hicho ambaye aliwakuta wakina Yohana wanamhubiri Yesu kama mfalme, na yeye kipindi kile alikuwa ni mfalme. Na kumbuka zamani makaisari walikuwa wanaabudiwa. Kwa alikuwa hataki kusikia habari za mfalme mwingine yoyote katika dola yake anahubiriwa. Sasa wakina Yohana walivyokuwa wanamhubiri Yesu kama mfalme, huyu Kaisari aliinua mateso. Kwa alikuwa anaua mitume, watu wote, watu wa Mungu wote ambao walikuwa wanaliitia jina la Yesu, walikuwa wanamwabudu Yesu, walikuwa anaua. Kanisa lilipita katika kipindi hicho cha mateso ya design hiyo, mitume walipita katika kipindi cha mateso ya design hiyo, na ndio maana tunaona mitume wengi walikufa kwa kuchinjwa, kwa kusulubiwa, kwa kuchomwa mikuki na namna nyingi. Lakini katika mitume wote waliokufa, Mungu alitaka kuonyesha kwamba wale makaisari wajue ya kwamba wale waliowaua sio kwamba waliwaua kwamba Mungu alishindwa kuwaokoa, hapana. Ni Mungu alitaka wapitie njia hiyo, kwa maana kwamba kazi yao ilikuwa imeisha. Lakini kwa mtume Yohana walipotaka kumuua ikashindikana. Walijaribu kumchemsha, walijaribu kumfanya nini, wakamchoma na mikuki, lakini hakufa. Wanamchemsha kwenye mapipa ya lami, wanamdumbukiza, wakimuinua anainuka anasimama. Walivyoona imeshindikana kumuua kwa namna yoyote, kwa kumburuza, kwa kumfanya mateso ya aina yoyote, wakaona sasa cha maana hapa ni kwenda kumtupa katika kisiwa cha Patmo. Na kisiwa hicho na kwa wanahistoria wanasema kwamba kilikuwa kina wanyama wakali na wadudu hatarishi. Yaani ilikuwa mtu akitupwa katika kile kisiwa ambacho kiko Ugiriki, kilikuwepo Ugiriki, uko Ugiriki. Alikuwa akitupwa huko, alikuwa hawezi akarudi mzima. Ni lazima kwanza hawezi kuwa mzima, anakuwa moja kwa moja amefariki. Huyu Yohana ndiye ambaye walimkata mkono, wakamkata mkono baada ya kumuona afya, wakakata mkono ya afu, akaenda kulionyesha kanisa lake kwamba nyinyi mna tajataja habari za Yesu. Sasa yule mkubwa wenu yule tumemkata mkono huo. Sasa tumuone mtu anazungumza habari za Yesu. Lakini alipotoka katika kisiwa cha Patmo alirudi na mikono yote miwili. Sasa huyu alipokuwa katika kisiwa cha Patmo ametupwa kule, ndipo Yesu anamtokea. Anamtokea na anayaona maono haya. Ndipo kinaandikwa kitabu cha Ufunuo. Ndipo hapo tunasoma sura ya pili, anasema aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yani mambo yote aliyoyaona. Okay. Mstari wa msingi ambao nataka uupate ni huu hapa, ambao umebeba kitabu chote cha Ufunuo. Biblia inasema eli asomaye Na wao wayasikiayo maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Kwa maana wakati ukaribu. Okay, Biblia inasema heri asomaye na wao wayashikao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Yaani kitabu cha Ufunuo watu wengi wanasema ni kigumu sana. Wanasema hakieleweki au kukihubiri ni kazi. Hapana. Hiki kitabu ni kusoma tu. Na Biblia imesema heri asomaye. Hii ni shule. Yaani ni heri asomaye, anayesoma na kushika. Yaani kuna umuhimu wa kusoma kitabu cha Ufunuo ukakielewa, kuna umuhimu mkubwa. Ina maana usiposoma ni tatizo. Biblia inaposema heri, manake amebarikiwa yule asomaye na kuyashika yaliyomo humo. Kwa ndugu yangu, na kuencourage, hata kama una baba yako mwambie akufundishe kitabu cha Ufunuo ukielewe. Yaani ukielewe, kwa sababu Mungu mwenyewe amezungumza kwamba amebarikiwa yule akisomaye na kuyashika yaliyomo humo. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo ni lazima ukielewe, hasa kwa nyakati na kipindi tulicho nacho. Na ndio maana kuna watu wanachukuliwa na upepo wa elimu nyingine zisizofaa kulingana na kwamba hawajui. Hawajui kitu gani kimetabiriwa au kitu gani kimezungumzwa kwa habari ya nyakati za mwisho. Na vitabu ambavyo vinazungumzia habari za nyakati ya mwisho katika Biblia ni kitabu cha kwanza ni kitabu cha Danieli, na kitabu cha pili ni kitabu cha Ufunuo. Lakini pia kuna baadhi ya vitabu ambavyo kidogo vimezungumzia kwa sehemu, kitabu cha Yoeli, kuna vitabu kama kitabu cha Ezekieli vimezungumzia kwa sehemu, lakini vitabu vikuu ambavyo vimezungumzia habari za siku za mwisho, habari za siku za mwisho ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana na kitabu cha Daniel. Kimezungumza kwa usahihi na kwa undani kabisa, unaweza ukajua jinsi gani habari mule zimeandikwa. Kuna falme, kuna nini na vitu vingine. Shida ya kitabu cha Ufunuo kina viwakilishi vingi, kwa unahitajika ufundishwe na mwalimu, na mwalimu aliye sahihi, kwa sababu kuna walimu ambao wanapotosha. Kwa mfano, kuna watu ambao wanafundisha kitabu cha Ufunuo kulingana na dini zao, wanaenda sawa, lakini baadaye kule ambako wao kinawahukumu au ambako wao kiko tofauti na mapokeo yao au na taratibu zao walizojiwekea, wanakipindisha. Sasa ukipata mtu kama huyo ni rahisi kukupoteza. Wapo watu wa design wanahubiri kwa nguvu kitabu cha Ufunuo lakini wanakipindisha. Wapo wanajulikana na dini yao inajulikana, na wengi wanakihubiri kitabu cha Ufunuo kwa kukipindisha. Lakini ukipata mwalimu mzuri wa theology akakuelekeza, akakufundisha, utaelewa tu kirahisi. Na kwa leo tatoa tu Sumary, tutakuwa tunaangalia sehemu moja na sehemu nyingine kulingana na mimi nitakapo kuwa nimefikia kuelewa, ili na wewe nikusaidie baadaye Roho Mtakatifu atakusaidia kuelewa zaidi. Nadhani ndio hivyo. Kwa Biblia inakwambia amebarikiwa yule asomaye na wale wanayeyasikia, yani wale wanaohubiriwa. Wanaohubiriwa na wale wanaosoma wamebarikiwa, wanaosikia maneno ya unabii, unabii wa kitabu hiki na kuyashika, kwa maana wakati ukaribu. Kwa nini? Kwa nini wamebarikiwa? Kwa sababu wakati hukaribu. Kipindi hicho Yohana alipokuwa anaandika anasema wakati ukaribu, kipindi cha Yohana. Lakini saizi wakati ni huu. Kipindi alipokuwa anaandika Yohana ilikuwa ni wakati ukaribu. Lakini kipindi chetu wakati ni huu, na kila mtu anatakiwa akijue, hata muuza nyanya, hata ambaye hasomi, akijue hata kwa kusomewa au kwa kufundishwa au kwa kuhubiriwa, afahamu tupo wapi. Kwa sababu ni lazima ujijue umetoka wapi, uko wapi na unaelekea wapi. Mkristo yote ambaye ajui ametoka wapi, yuko wapi na anaelekea wapi, au ajui imani yake imetoka wapi, iko wapi na inaelekea wapi, huyo ndi Mkristo ambaye anaweza akachukuliwa na upepo wa elimu aina yoyote, na ni Mkristo hatari. Na ndo hao ambao wanatoka kwenye makanisa ya kiroho wanaenda kwenye makanisa ya manabii ya upako. Sio kwamba Sio kwamba wana matatizo, hapana, hawajui misingi ya imani yao, hawamjui yule waliyemwamini, hawamfahamu na hawajafundishwa. Ni tatizo hilo, kwa sababu wangemjua Mungu, wangejua na kanuni za Mungu za uponyaji, wangejua kwamba asili ya magonjwa na mateso yoyote ni dhambi. Ilitakiwa waachane kwanza na dhambi, ndipo yale mambo Mungu atayarekebisha, au waachane kwanza na uovu, ndipo Mungu ataingilia kati kuwasaidia, kwa sababu wengine wanakuwa chini ya laana kutokana na maovu yao, kutokana na kucheza nje ya kanuni za Mungu. Lakini kuna wengine wameonewa, lakini pia kuna wengine pia wamekosa elimu au wamekosa kufundishwa neno la Mungu, au wamekosa kufundishwa kupokea kwa imani, kupokea miujiza kwa imani. Wameshindwa kufundishwa ile, wamekosa ile pure milk of the world ambao inaweza ikaleta uzima. Biblia inasema ninyi mkikaa katika neno langu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Ninyi mkikaa tena katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Kweli ndio italeta uzima, kweli ndio inakupa afya. Sasa usipoifahamu kweli huwezi ukapata afya. Ni rahisi tu. Ukiifahamu kweli utapata uzima. Usipoifahamu kweli hupati uzima. Na Biblia inasema mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko na wala uweza wa Mungu. Mathayo 22:29 au ni 22:29 kama sikosei, au 29:22. Nadhani mwapotea kwa sababu hamfahamu maandiko wala uwezo wa Mungu. Biblia inazungumza kwamba watu wanapotea kwa sababu hawamjui Mungu. Kwa kitabu cha Ufunuo ni kusoma tu, wala hakuna kitu kingine. Ni kusoma na kuelewa viwakilishi hivi vinawakilisha nini, hiki kinawakilisha nini, hiki kinawakilisha nini. Alafu ni chepesi, ni chepesi ukishafahamu, ni kigumu kama ukijui, hujui viwakilishi, ila ni chepesi ukifahamu viwakilishi. Nadhani mtumishi wa Mungu, sasa twende kwenye sehemu sahihi. Ngoja tuelekee sasa kwenye Sumary yetu, Sumary yetu ya leo. Okay, Sumary yetu ya leo, ngoja ifunguke hii hapa, nimeiandaa hii. Okay, kitabu cha Ufunuo. Nataka tunaanza pale mwanzo, kitabu cha Ufunuo Sumary. Sura ya kwanza hadi ya tatu ni makanisa saba yakiwakilisha vipindi saba vya kanisa tulivyo navyo. Yaani ukifungua kitabu cha Ufunuo kuanzia sura ya kwanza, ya pili na ya tatu inawakilisha vipindi saba vya kanisa ambavyo ndivyo tulivyo navyo sasa. Kipindi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita, cha saba, hivyo cha sita, hivyo sita vimeshapita, sasa tuko kipindi cha saba. Nadhani ngoja nikufafanulie hapa chini, nimeviorodhesha vipindi saba vya kanisa. Katika vipindi saba vya kanisa ni kalenda ya Mungu kwa kanisa. Ni kalenda ya Mungu kwa kanisa, yani ni vipindi ambavyo kanisa litapitia mpaka siku ambayo Yesu atakuja kunyenyakua kanisa lake. Na hivyo vipindi ndio nimesema vimegawanyika katika vipengele saba. Sasa hivyo vipengele saba ndivyo hivi hapa nataka nikufafanulie. Na leo nakupa kwa summary, vyote nakupa summary. Sitavizungumzia sana. Okay, kipindi cha kwanza kabisa cha kanisa ambacho kilikuwepo kinawakilishwa na kanisa la Efeso, ambacho ukisoma kuanzia kitabu cha Ufunuo mlango wa kwanza unaona pale Yohana anaanza kukizungumzia baada ya kumuona Yesu katika utukufu. Anaanza kuzungumzia, anapewa maagizo juu ya yale makanisa saba na Yesu. Ndo anaanza kuyazungumzia hayo makanisa saba, na utaona ameanza na kanisa la Efeso. Kanisa la Efeso linawakilisha kipindi cha kwanza kabisa cha kanisa ambao tunaliita kanisa la matendo ya mitume. Baada ya Pentecost pale kanisa likazaliwa, likaanza kuhubiri injili kila maeneo.
Lile inaitwa kanisa la Matendo ya Mitume, ambapo tunaona hata matendo yao mengi yameandikwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kama kipindi kile nilivyotoaga Sumary, nimekwambia sura ya kwanza hadi ya 12 anazungumziwa sana Petro, kuanzia 13 hadi 23 mwishoni kule anazungumziwa sana Paulo. Kuanzia 13 hadi mwishoni kule anazungumziwa sana Paulo, kwa sababu kuanzia sura ya kwanza ya Matendo ya Mitume hadi 12 kanisa linaonekana lipo Yerusalemu, lipo na Samaria. Kuanzia 13 kwenda kule mwishoni, mwisho wa nchi na mataifa yote. Kwa sababu Biblia ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Samaria, katika Yerusalemu, Samaria na hata mwisho wa nchi. Yerusalemu, Samaria na hata mwisho wa nchi kote. Kwa hiyo kimegawanyika hivyo, kimegawanyika katika sehemu kuu nne. Tusome, ngoja nisome kwanza Matendo ya Mitume 1:1. Tusome, nisiongee tu. Matendo ya Mitume 1:8. 1:8. Tunaona hili ndo kanisa la kwanza kabisa, tunaita kanisa la Matendo ya Mitume, linawakilishwa na kanisa la Efeso. Na hili kanisa limezungumzwa sana habari zake katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ndio tunasoma hapa. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa kuna Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa sehemu tatu. Kwa tunaona sura ya kwanza Matendo ya Mitume mpaka 12 pale inazungumzia habari za Yerusalemu, Samaria na Uyahudi. Kuanzia 13 ni mwisho wa nchi. Kuendelea huko. Nadhani utakuwa umenielewa ndugu yangu. Okay, turudi kwenye Sumary yetu, tunaendelea. Kipindi cha kwanza kinawakilishwa na kipindi cha kwanza kabisa kinawakilishwa na kanisa la Efeso, ambayo ni kanisa la Matendo ya Mitume, na hili kanisa lilikuwa na miujiza mingi na matendo makuu ya Mungu. Mitume wake walichinjwa, waliuawa kwa ajili ya kumtetea Yesu, kulitetea kanisa likue. Kwa kanisa lilizaliwa kwa damu na vifo vya watu wengi wa Mungu ambao walikufa kwa ajili ya kuitetea imani. Ilikuwa sio rahisi, ilikuwa sio rahisi, ilikuwa ni ngumu kipindi hicho. Tofauti na saizi kanisa linaishi kwa raha, mpaka wameibuka na manabii wa uongo, wanauza chumvi, wanachuma hela kwa watu. Haikuwa rahisi kipindi kanisa linaanza. Mitume walipata mateso mengi makubwa. Mungu aliinua nguvu ya ajabu ambayo ilikuwa inaponya, inafungua watu kupitia wakina Paulo, kupitia wakina Yohana, kupitia wakina Yakobo. Mungu alifanya miujiza mingi ya ajabu. Lakini kutoka kipindi cha, nimesema nitaongea kwa summary, sitaongea sana. Kipindi cha kwanza ilikuwa ni kipindi cha kanisa la Matendo ya Mitume linalowakilishwa na kanisa la Efeso. Kipindi cha pili ni kipindi cha kanisa la Smina. Hiki kipindi kinawakilishwa na kanisa la Smina, ni kipindi cha mateso ya kanisa. Kanisa lilipita katika kipindi cha mateso kwa muda wa miaka 200. Kwa maana hili kanisa la matendo, kanisa la Efeso la kwanza la Matendo ya Mitume mwaka wa 100 hivi kipindi chake ndio kikawa kinaisha. 68 anakufa Paulo, mwaka nadhani 68 sijui 63 pale Paulo anakufa, na habari za Matendo ya Mitume, naona kitabu cha Matendo ya Mitume kinaishia pale kuandikwa mwaka kuanzia wa 63 68. Inakuja period of shadow pale katikati mpaka mwaka wa 100. Period of shadow, nikisema period of shadow ni kipindi ambacho mambo yake hayakuandikwa. Baada ya kifo cha Paulo, vitu vingi vilikuwa havikuandikwa vilivyolipata kanisa kipindi cha katikati mpaka mwaka wa 100. Tunakuja kuona tena habari zake katika kipindi cha kuanzia mwaka wa 100 na kitu kuendelea mbele, ndo tunaona kama kanisa linaingia katika kipindi cha mateso likiwakilishwa na kipindi cha kanisa la Smina.
Kanisa la Smina lilikaa, kipindi hiki cha mateso ya kanisa kilikaa kwa kipindi cha miaka 200, kuanzia mwaka wa 100 mpaka mwaka wa 300. Kanisa lilipita katika mateso makali makubwa kuanzia mwaka wa 100 mpaka mwaka wa 300. Kanisa lilikuwa linapita katika kipindi cha mateso. Hiki kipindi ndicho Wakristo ambao walikuwa wanaokoka kipindi hicho kihistoria. Sasa wanasema kwamba walikuwa wanasalia kwenye makaburi. Yaani ilifika kipindi, kwa sababu Warumi zamani ilikuwa makaburi wanachimba pango chini, wanatengeneza mapango ya chini chini kabisa, wanachimba ndipo wanakozika watu huko, linakuwa ni pango, ni holi. Sasa huko ndo kutakuwa kuna mazishi, huko ndo kulikuwa kunazika. Sasa kanisa lilipoona kwamba wakikaa kwenye nyumba au wakikaa kwenye nyumba za watu, maaskari wa Rumi walikuwa wanafanya msako wa kuwasaka wale wote ambao wanahubiriana habari za Yesu, ambao wanazungumza habari za Yesu, na walikuwa wanawaua, wanawachinja, wanawatupa kwenye milima, wanatupa kwenye mitaro au wanawaingiza kwenye michezo. Kulikuwa kuna viwanja vya michezo ambavyo watazamaji walikuwa wanakaa juu, alafu wanawaweka watu chini kule, wanawachezesha na wanyama wakali na vitu vya ajabu ajabu. Wengine walikuwa wanachomwa kwenye nguzo. Kwa kanisa liliingia katika mateso. Nero alikuwa anafunga watakatifu hapo, wanawachoma kwa mafuta kwenye nguzo na mambo mengi ambayo yalikuwa yanalitesa kanisa. Sasa kanisa lilipoona kwamba kwenye nyumba wanawasaka na wanahitaji kuabudu, na kipindi hicho kanisa lilikuwa lina nguvu ya ajabu. Kwa walikuwa wanaenda kuabudia kwenye makaburi, kwa sababu kwenye makaburi ilikuwa ni sehemu salama. Kipindi hicho ilikuwa mtu akienda makaburini walikuwa wanajua kwamba anaenda kusikitika kwa habari ya ndugu yake ambaye amefariki, au anaenda kwa ajili ya mazishi, au wanaenda kwa ajili ya kumbukumbu za mazishi. Kwa kule alikuwa haruhusiwi kuingia askari yoyote wala mtu yoyote, wala kulikuwa hakuna bugza. Kwa Wakristo waligundua sehemu salama ya wao kumwabudu Mungu ni kuingia kwenye makaburi. Hiyo ni historia sasa. Na walikuwa wanaingia kwenye maholi hayo ya makaburi, wanamwabudu Mungu huku wamejifunika sura zao wasitambulike, ili hata askari akiwachungulia kule, atakapowakuta mjini asiwatambue ni wa kina nani. Na walipokuwa wanatoka kule, nasikia ndo miujiza ilikuwa inatendeka ya ajabu. Viwete walikuwa wanainuka, viziwi wanafunguka, wenye magonjwa wanaponywa, wakitoka wanatoka wakiwa wametoka kufanya ibada. Kwa kipindi hiki ni kipindi cha mateso makali na mateso mengine hayaelezeki. Nadhani kwa sababu ni Sumary hiyo, kwa sehemu utakuwa umepata kwa sehemu kidogo. Nimeongelea kidogo historia, lakini Biblia katika kanisa la Smina ndilo linalowakilisha kipindi cha mateso ya kanisa. Na nimesema kipindi hiki kimedumu kwa muda wa miaka 200. Na nimesema kuanzia mwaka wa 100 mpaka mwaka wa 300 ndio kikaishia, na ndipo likaja kipindi cha Pergamo, kipindi cha upagani wa kanisa. Katika kipindi cha mateso ya kanisa, kanisa la Smina, mwishoni ndipo akaokoka mfalme Konstantini, naye ana historia. Baada ya kuokoka, huyu ni mfalme, alikuwa ni Kaisari wa Roma, kwa sababu Kaisari waliokuwa wanalitesa kanisa walikuwa ni makaisari. Mungu akaleta neema kwa kanisa. Kaisari wa Roma mmoja akaokoka. Alipookoka ndipo kanisa likaanza kupata raha, likapata raha kanisa. Na kanisa lilipopata raha ndipo likajisahau, serikali ikafunga ndoa na kanisa baada ya Konstantini kuokoka. Kwa ikawa viongozi wa serikali ndio wanachagua wachungaji, wanachagua maaskofu. Kanisa likaingia katika kipindi cha upagani, ambapo ndio linawakilishwa na kipindi cha Pergamo, kipindi cha tatu ni kipindi cha upagani wa kanisa. Kanisa likaingia katika kipindi cha upagani. Yaani watumishi wa Mungu wakawa wanapewa mishahara minono, wakafutiwa kodi, yani vitu kibao, wakawa na posho. Kwa hata wale waganga waabudu miungu, waabudu Mashetani wa nje wakajiingiza kwenye kanisa, wakaona sasa kazi ya kanisa ndio dili. Ni sawa sana saizi ambapo unaona mitume na manabii na waganga wa kienyeji wamejiingiza kwenye mambo ya Mungu, wanaona sasa mambo ya Mungu ndio dili, kanisa saizi ndio dili, kanisa ndio sehemu ya kupatia hela, kupora pesa za watu kwa kuuza mafuta ya upako, kuuza maji ya upako, kudanganya kupitia Biblia. Ndicho kipindi kile kimejirudia, kipindi cha upagani wa kanisa. Baada ya Konstantini kuokoka, ndipo kanisa liliposamehewa, likawa akaondoa hukumu za misalaba zile, kama vile watu waliokosea walikuwa wanasulubishwa msalabani kama tunavyomuona Yesu alivyosulubishwa. Akaondoa mauaji na makafara, kuua watoto, maana walikuwa wanaua watoto kwa ajili ya sadaka. Akaondoa ibada zote za jua, Mungu jua, akaondoa maibada yote ya kipagani. Na yale mahekalu ambayo yalikuwa ni ya kipagani akayaweka yakawa mahekalu ya Mungu aliye hai. Akafuta ibada za kishetani, akafuta misanamu, akamfuta Venus, akamfuta Mercury, Mungu Mercury, akamfuta Diana, akatoa mahekalu yao, akabomoa ibada za kumwabudu Kaisari zikafutwa, wakawa wanamwabudu Yesu. Ndipo sasa kanisa likaingia katika raha, wa maaskofu nini wakawa wanapewa posho na mishahara minono. Wale waabudu shetani na wenyewe wakajiingiza kama maaskofu, wakawa wanagombania vyeo, wanagombania nafasi, wanagombania uongozi. Kwa maana kazi ya kanisa ikaonekana sasa inadili. Ndipo kanisa sasa wale walioitwa wakawa waonekani, wakaingia wapagani kanisani. Kwa wakaingia wapagani ndo wakaanzisha ibada za ajabu. Kuna askofu anaitwa Askofu Gregory ndo akamuingiza Diana kanisani, ambazo leo ndo ibada unaweza ukakuta kuna kanisa moja wanamwabudu mwanamke wakisema tuombee, yule ni Diana. Kuna ni Askofu Gregory ambaye alitoka, alikuwa anamwabudu Diana kule, Mungu Diana ambaye ni mungu mke ambaye Efeso alikuwa anaitwa Artemi, akamuingiza kanisani, wakaanza kumwabudu Diana, na ndo hadi leo unakuta kuna watu wanamwabudu mwanamke. Hiyo ni historia, sijasema mtu mimi, hiyo ni historia, ni historia na ndivyo ilivyo. Kama unapinga, fuatilia, utajua jinsi gani. Fuatilia asili ya imani yako, asili ya hilo kanisa, asili yake ni ipi, utajua. Kwa hiyo wanamwabudu watu Diana mpaka leo. Wapo watu wanamwabudu Diana, wamembatiza jina lingine, lakini ni Diana ambaye aliingizwa na Askofu Gregory, na ndipo vilipoingizwa vyeti vya msamaha wa dhambi. Watu wakawa wananunua vyeti kwa ajili ya kuwaandikia watu wao eti watoke jehanamu, watu waliokufa zamani waende mbinguni kwa cheti cha maaskofu. Ndipo vikaletwa vyeti vya msamaha wa dhambi, vyeti vya nini na mambo mengi yakaingizwa ya ajabu. Vikaingizwa ibada za mishumaa kanisani, mamishumaa ambao mamishumaa yale yalikuwa ni yanatumika kwenye ibada za miungu, kwa walikuwa wanaabudu Diana na uganga na uchawi, ikaingizwa kanisani ibada hizo. Kwa hiyo nadhani unaweza kujua ndio kipindi cha upagani wa kanisa, kipindi cha upagani ambacho kinawakilishwa na kanisa la Pergamo, na pia kipindi hicho hicho kiliendelea mpaka kipindi cha 4 ambacho kipindi hichi kinawakilishwa na kanisa la Thiatira, kipindi cha maovu ya kanisa. Kanisa ndo likawa ingia likawa na uovu kabisa, yani ndo kukawa kuna ushetani wa hali ya juu kama nilivyokuambia. Waliingia watu sasa ndo wakaanza kuleta mambo ya ajabu, kafara zikaanza kutolewa na michezo ilikuwa yani ukiwa wewe ni Mkristo, ukienda kinyume na imani unauawa. Ukiwa wewe ni Mkristo ukipinga mambo ya ibada ambazo wanaziendesha ulikuwa unauawa, unapigwa, unaonekana ni muasi. Yaani Wakristo sasa wakajiwekea hadi sheria za kuua, sheria za kuua mtu yoyote ambaye amekiuka kama torati. Kipindi hicho, kipindi cha maovu hiki kinawakilishwa na kanisa la Thiatira, na mambo mengi, ni mambo mengi ambayo yalikuwa yanafanyika, sio rahisi kuyazungumza yote. Kanisa la upagani wa kanisa baada upagani wa kanisa Pergamo baada ya Konstantini kuokoka, ikaja kanisa la Thiatira, ndo kanisa limeingia kabisa katika uovu, limepotea, limezama, yani limeisha haribika kanisa kabisa kabisa.
Kanisani kuna uovu wa hali ya juu na mafundisho ya uovu yakaingizwa, mafundisho ya miungu yakaingizwa kanisani, ibada za kishetani zikaingizwa kanisani, theology za kanisani na mafunzo yale ya kipepo ya nje ya kanisa ya kishetani yakaingizwa kanisani, vitu vya kishetani vingi vikaingizwa kanisani vya ajabu ajabu. Tukaja tunakuja tena kipindi cha tano, kipindi cha kanisa la Sardi. Ni kipindi cha matengenezo ya kanisa. Ndio kipindi hiki tunamuona mwanaharakati kwa mfano Martin Luther, naweza nikatolea mfano, akaanza matengenezo baada ya kusoma kitabu cha Warumi vizuri, kwamba mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Kwa maana kanisa lilipoingia katika uovu wa hali ya juu, wakaibuka wana matengenezo. Martin Luther alipambana kwa muda mrefu ili kulifanya kanisa lirudi katika njia yake ambayo ilikuwa zamani, na akasimama katika msimamo mmoja kwamba mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani, si kwa vyeti, si kwa nini, si kwa vitu vya ovyo ovyo. Akaprotesti kutoka kwenye kanisa lililoasi, na ndipo yakatokea makanisa yanaitwa makanisa ya Protestant. Wa Protestant manake wameprotesti kutoka kwenye ile dini iliyo hasi, wameprotesti kutoka kwenye dini iliyopotea, wameprotesti kutoka kwenye kanisa lililoharibika. Ndipo wakatokea Protestant, matengenezo ya kanisa yakaanza. Baada ya matengenezo ya kanisa ambayo yanawakilishwa na kanisa la Sardi, tunakuja kipindi cha sita ambacho ni kanisa la Filadefia. Hiki ni kipindi cha uamsho na umisheni. Ndipo tunaona baada ya matengenezo ya kanisa ukaanza umisheni, kuisambaza ile imani, kuihubiri ile imani na kuambia watu kwamba mambo yote yaliyokuwa yanafanyika yale ni ya kibatili, ibada za kishetani ziliingizwa kanisani, lakini mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Mwenye haki wa Mungu ataishi kwa kulifuata neno la Mungu. Uzima unatoka katika neno la Mungu. Uzima hautoki kwenye vitu, uzima hautoki kwenye mapokeo, uzima hautoki kwenye vyeti vya kununua au namna yoyote iliyo kinyume. Uzima unatoka kwenye neno la Mungu, imani katika neno la Mungu. Umisheni ukaanza kwa ajili ya kuhubiri habari za kweli. Kipindi hicho ndo tukaona wakatokea wamishonari wengi tu ambao walifanya kazi hiyo ya umisheni. Katika kipindi cha sita tunakuja kipindi cha saba. Kipindi cha saba ndio kinawakilishwa na kanisa la Laodikia, ambacho ndio kipindi cha Upentekosti ambao tupo sasa, ambacho ni cha sasa. Hiki ni kipindi cha Upentekosti na ni kipindi cha uvuguvugu wa kanisa, si moto si baridi. Hiki kipindi nadhani kilianzia pale Azusa Street Marekani huko, baada ya mtu mmoja mwenye chuo kimoja alipokuwa anafanya utafiti wa kwamba kwa nini kanisa limepoteza nguvu yake. Alifanya utafiti kwa muda mrefu kwa nini kanisa limepoteza nguvu yake, lakini pia alikuwa anafanya utafiti matendo makuu ambayo aliyatenda Mungu, kwa nini hayatendeki mpaka sasa. Ikabidi waanze kukisoma kwa umakini kitabu cha Matendo ya Mitume, na akawapa wanafunzi wake homework wafuatilie ni kwa nini miujiza iliyokuwa inatendeka katika Biblia hapo mwanzo saizi haitendeki. Kuna kitu gani ambacho kanisa ilipoteza kipindi hicho? Kuna kitu gani ambacho kanisa lilikiacha kipindi hicho? Kumbuka Martin Luther alikuwa amesimamia kitabu cha Warumi na kufundisha masuala ya imani hasa. Lakini huyu alikuwa na chuo, alikuwa anaitwa nani? Nadhani nitamfuatilia nitakupa, kwa sababu ni Sumary, nitamfuatilia nitakupa jina lake, nadhani nimemsahau kidogo. Alikuwa ana chuo chake huko Marekani katika huu mtaa wa Azusa, na ndipo wakaanza kufundishana katika chuo. Baadaye wakaanza kufanya utafiti, akatoa homework kwa wanafunzi wake kwamba watafute kitu gani kanisa limepoteza, na ndipo wakaanza kukisoma kwa umakini kitabu cha Matendo ya Mitume, na wakaja kugundua katika ile Matendo ya Mitume 1:8 Yesu alipolikuwa analiacha lile agizo, ya kwamba mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Na wakaja kusoma sura ya pili wakakuta kwamba kuna kitu ambacho kanisa lilipoteza cha muhimu sana, ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndipo wakakaa wakaanza kumuomba Mungu ili wajazwe nguvu ya Roho Mtakatifu. Na Mungu, kwa sababu ukimtafuta kwa moyo wako wote, Mungu waga anajidhihirisha. Ndipo akajidhihirisha, wakajazwa Roho Mtakatifu. Na katika historia nasikia kuna mwanadada ambaye alikuwa hajui kupiga kinanda kabisa, akaanza kupiga pale pale kinanda na hajafundishwa na mtu. Wanasema miguu ya vilema ilikuwa inanyoka, mikono ilikuwa inaota kipindi hicho, baada ya nguvu ile kushuka pale Azusa Street. Miujiza mingi ikawa inatokea, nguvu ya Mungu ilikuja kwa nguvu. Viwete walikuwa wanainuka, vipofu ni kawaida kabisa kuona. Yaani matendo makubwa ya Mungu yakawa yanaonekana, na ndipo ukaanza umisheni sasa wa kuhubiri Upentekosti na kanisa la Pentecostal Association Mission Tanzania wakaanza kuhubiri, wao wa Pentecost wakaanza kuhubiri na imani ikaenea mpaka leo tupo katika Upentecost. PHAM, Pentecostal Holiness Association, ndo ilikuja Tanzania nadhani, ndo ikaja na Assemblies of God AG, ilikuja ikabadilika, wakabadilisha wenyewe, wakaenda wakakaa wakabadilisha, wakajiita Assemblies of God. Baada Pentecostal Association Mission wakaanza kujiita Assemblies of God. Ni historia na yenyewe tena, kwa nini ilikuwa hivyo, ni historia na yenyewe tena ndefu tena. Okay, nadhani nilikuwa nakupa hivyo vipindi saba vya kanisa. Nimekwambia kipindi cha kwanza kinawakilishwa na kanisa la Efeso, ni kipindi cha matendo ya mitume. Kipindi cha pili kinawakilishwa na kanisa la Smina, ni kipindi cha mateso ya kanisa. Kipindi cha tatu ni kipindi cha upagani wa kanisa ambacho kinawakilishwa na kanisa la Pergamo. Kipindi cha nne ni kipindi cha maovu ya kanisa kinawakilishwa na kanisa la Thiatira. Kipindi cha tano ni kipindi cha matengenezo ya kanisa kinachowakilishwa na kanisa la Sardi. Kipindi cha sita kinawakilishwa na kanisa la Filadefia, ni kipindi cha uamsho na umisheni. Kipindi cha saba ni kanisa la Laodikia, ni kipindi cha Upentekosti au uvuguvugu wa kanisa. Hivyo ni vipindi saba ambavyo nimevizungumza, ambavyo nimekwambia kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza hadi ya tatu kinazungumzia habari ya makanisa saba. Ndio hayo nimeyazungumzia makanisa saba. Ndio pana ni summary hiyo. Tunaenda sura ya pili. Hiyo nilikuwa nazungumzia sura ya kwanza na ya tatu ya kitabu cha Ufunuo. Tunaenda sura ya 4 na ya 5. Sura ya 4 na ya 5 inazungumzia katika kitabu cha Ufunuo, inazungumzia habari ya kanisa lililonyakuliwa, kwa sababu baada ya kanisa, kipindi cha saba cha kanisa hiki cha Upentekosti ambacho tupo sasa, muda wowote Yesu anaweza akalinyakua kanisa, kwa sababu mambo yote yametimia. Baada ya kanisa kunyakuliwa sasa ndo sura ya 4 na ya 5 inazungumzia kanisa lililonyakuliwa lipo mbinguni sasa, lipo angani. Lipo angani pale ambako huko kutakuwa kuna harusi ya mwana kondoo, watakatifu wote watakuwepo huko. Limeshanyakuliwa kanisa, na ndo Biblia inasema na ni heri kipindi hicho, na watakatifu ndio wanasema, kwa sababu kunyakuliwa, litakaponyakuliwa kanisa, walio hai watabadilishwa miili yao wafananishwe na Yesu, na wale waliokufa watafufuliwa, watavaa mwili ule Yesu alionao, alafu tutanyakuliwa, tutaenda mbinguni. Na ndio Biblia inasema ni heri huyo ambaye yupo katika ufufuo wa kwanza. Huu ni ufufuo wa kwanza ambao watafufuka waliokufa, na sisi tutaungana, tutapaa kwenda mawinguni ambako Yesu atakuwa amesimama. Maana kipindi hicho Yesu hatashuka chini, atakuwa amesimama juu. Roho Mtakatifu atalibeba kanisa, atawafufua waliokufa, watapaa kwenda mbinguni. Ndo hapa sura ya 4 na ya 5 unaona kanisa linaonyeshwa limenyakuliwa, lipo mbinguni. Lipo mbinguni, limeshanyakuliwa. Ni sura ya 4 na ya 5. Sura ya 6 na ya 19, miaka 7 ya dhiki kuu. Kanisa likishanyakuliwa sasa, lipo angani.
Kule kutakuwa kuna kupima kazi. Watu sisi za walokole, kila mmoja kwa kazi aliyofanya. Paulo unaona pale anazungumzia kwamba itapimwa kwenye moto. Kutakuwa kuna upimaji wa kazi na kutakuwa kuna sherehe kule angani. Lakini huku chini duniani kitaanza kipindi cha dhiki kuu. Ndio kipindi hicho watu wengi watapotea, ndege zitaanguka, watakatifu watakuwa wamenyakuliwa. Kwa kutakuwa kuna taharuki duniani. Ndipo ataibuka yule asi, yule mpingamizi, mpinga Kristo. Atasema kwamba amekuja kufufua uchumi, amekuja kuleta amani. Atakuja na hizo kanuni mbili kwamba anakuja kufufua uchumi na kuleta amani, maana watu wataingia kwenye taharuki, ndugu zao watapotea, na watu watakuwa wameingia kwenye hofu ya hali ya juu kwamba sisi ndo tumeachwa, sisi ndo tuna, yani watakuwa hawajui future yao ikoje, watakuwa hawajui hatima yao. Dunia itashake, vyombo vya habari vyote vitageuka kuhubiri ya kwamba wale wajanja, wale walokole wameondoka. Kwa watu watakuwa na hofu. Kipindi hicho ndipo wewe mchungaji kama hujaokoka, watakuja watakupigia hodi wapagani, watakuwa wanakulaumu, watu ambao ulikuwa unawaongoza vibaya watakulaumu. Sikio kutakuwa kuna kilio duniani, watu watakuwa wanalia, wale waliodanganywa ya kwamba utaenda mbinguni hivyo hivyo, utaenda mbinguni, walioshika dini, walioshika taratibu, watu ambao hawajaokoka lakini wamefarijiwa na wachungaji wao na viongozi wao kwamba wameokoka. Kipindi hicho kitakuwa ni kilio na kusaga meno, kwa sababu walimkataa Yesu, waliikataa injili ya kweli, wakakaa kwenye injili zilizopotea, potofu. Kwa wachungaji na wenyewe watakuwa wanalia kwa uovu wao waliofanya wa kudanganya watu, na waumini watawagongea wachungaji wao. Kutakuwa kuna huzuni na dhiki na lawama na laumu, kutakuwa na mtikisiko duniani. Dunia itabadilika, mioyo ya watu itabadilika, kutakuwa kuna hofu kubwa itaikumba dunia, hofu kubwa, maana watu hawatajua hatima zao. Watu watakuwa na hofu hata kwamba dunia inaweza ikabadilika muda wowote, na kipindi hicho kweli hali ya dunia itabadilika, mfumo wa dunia utabadilika. Sio mfumo tu wa dunia kwamba tu ni mfumo, hata hali ya hewa tu itabadilika, utaratibu utabadilika na vitu vingi vitabadilika. Biblia inasema ukisoma sura ya 6 na ya 10 itabadilika kujiandaa kwa ajili ya mapigo. Mapigo, kwa maana sura ya 6 hadi ya 19 kuna mapigo. Kuna mapigo la vitasa, kuna pigo la mihuri na kuna pigo la baragumu. Haya mapigo yote yatakuwa yanapigwa, kwa dunia itakuwa itaharibika kimfumo kabisa, kujiandaa kwa ajili ya mapigo ambayo Mungu atakuwa anaachilia kwa ajili ya wale waliomkataa. Hapa kuna watu wale ambao walidanganywa, ambao watagoma kupokea 66, kwa sababu kipindi hicho ndipo itaanza ile kupigwa ile 66. Huyu nani mpinga Kristo na nabii wa uongo wataibuka kipindi hiki. Katikati ya dhiki na hofu na wimbi kubwa hili, wataleta faraja kwa watu, watawaambia kwamba wasiofu, wao wamekuja kuleta amani, wamekuja kufufua uchumi. Na ni kweli, ili kuwatoa watu hofu, watawalipia madeni wengine, madeni nchi zote ambazo zilikuwa zinadaiwa zitalipiwa madeni, na ataweka utaratibu mzuri. Watu watakuwa wanapata hela kirahisi, watu watakuwa wanapata vitu kirahisi, watu watakuwa hawafanyi kazi sana, watu watakuwa hawatokwi jasho. Ataweka mfumo utakuwa mwepesi ile miaka 3, kwa maana yeye amepewa miaka 7, miaka 3 na nusu, ataweka mfumo utakuwa mwepesi kabisa. Na ili kibarua chake kisiote nyasi, atatafuta kuingia mkataba na taifa la Israeli. Shetani anajua kabisa akiwapinga Israeli kibarua chake kimeota nyasi, kwa maana Israeli ndiyo alama kuu ya Mungu na ndiyo taifa kuu la Mungu. Hata sasa Mungu analiangalia. Mtu yeyote atakayeinuka kinyume cha Israeli, mfalme yoyote, mtawala yoyote atakayeinuka kinyume cha Israeli, Mungu atainuka kinyume chake. Sasa ili atimize azima yake ya kuitawala dunia, huyu mpinga Kristo, maana nia yake ni kuitawala dunia na kuwafanya wale watu wote walioko duniani wao chini yake. Ili atimize hiyo azma, ni lazima aingie mkataba na taifa la Israeli, mkataba wa amani. Kwa sababu atakuwa na mambo matatu. Yeye atasema anakuja kufufua uchumi na anakuja kuleta amani. Lakini yeye atatawala siasa, dini na uchumi. Kwa atatawala vitu vitatu hivyo: siasa, dini na uchumi. Kwa uchumi utakuwa kwake ili kurahisisha mambo, watu kuwarahisishia maisha. Dini, atashikilia dini kwa sababu atahitaji kuabudiwa baadaye. Siasa kwa sababu siasa ni namna ya kuwapumbaza watu wamfate. Kwa atashika hivyo vitu vitatu. Na ndipo hapa tunamuona yule kahaba ambaye katika kitabu cha Ufunuo amezungumziwa atatokea. Yule kahaba anaundwa na muunganiko wa dini nyingi. Na tumeona saizi ukianza kuangalia kwenye mitandao hata YouTube, kuna dini zimeishaanza kuungana kabisa. Wametengeneza dini moja inaitwa Christism. Yaani muunganiko wa dini nyingi. Alafu wakisema kwamba tunamwabudu Mungu mmoja. Huyo ndio kahaba ambaye anazungumzwa katika kitabu cha Ufunuo. Yule kahaba anaundwa na muunganiko wa dini nyingi. Yaani ukifuatilia kwa makini haya yanayozungumza, kitabu cha Ufunuo kitakuwa kirahisi kwako. Maana utakuta sehemu unazungumza kahaba, ujue hata kahaba ni nani. Huyu kahaba anaundwa na muunganiko wa dini nyingi kwa msaada wa Rumi iliyofufuka ambayo nilishaizungumza kwenye video zangu zingine, na ukifuatilia nyuma nizungumza habari ya falme saba. Katika falme saba sasa ule ufalme wa saba ndo unaomuunda huyu kahaba. Huyu kahaba ataundwa na dini nyingi ambazo zimeungana zikisema kwamba zinamwabudu Mungu mmoja. Na ndo maana ana machukizo mengi. Okay, sasa yule kahaba ndiye atakayetumika katika dhiki kuu, japokuwa baadaye atakuja kuvunjwa na hiyo hiyo dola ya watu, ile Rumi iliyofufuka, atakuja kuvunjwa na ile ile dola. Ataundwa afu baadaye atakuja kuvunjwa ili mpinga Kristo aabudiwe moja kwa moja yeye kama Mungu. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Kitabu cha Ufunuo kinazungumza vizuri kwenye kitabu Ufunuo 17, 16 pale utaona jinsi inavyozungumza. Sasa sitaki niingie deep sana, ngoja nizungumze tu kwa Sumary. Sasa sura ya 6 na ya 19 tunaona ni kipindi cha dhiki kuu. Hiki kipindi sio kwamba wale watu ambao wamemkataa Mungu wataishi kwa raha. Hakuna atakayeishi kwa raha. Miaka 3.5 ile itakuwa ni miaka ya amani. Watu watasahau kwamba walokole wameisha ondoka, na wengine watadhihaki, watasema kumbe walokole ndio walikuwa wanatuzuilia mambo yetu mazuri, walikuwa wanatuzuilia huyu jamaa asije kutawala, huyo mpinga Kristo, ili tupate maisha mazuri. Watajua kwamba bora walokole wameondoka, wametuachia nchi iko vizuri, wametuachia vitu vizuri, maana ataweka mambo yatakuwa mazuri huyu mpinga Kristo. Miaka 3 ile ataweka mambo yatakuwa mazuri, yani vitu vitakuwa kupata ni rahisi. Kwa watu watasema bora walokole wameondoka. Lakini miaka 3.5 ya mwisho atakapotaka kuabudiwa na kusimamisha chukizo la uharibifu katika hekalu lile la Wayahudi, pale ndipo dhiki kuu, dhiki na mapigo na vitasa vitaanza, pale ambapo atainuka kinyume cha taifa la Israeli. Maana atataka kuabudiwa, ataenda kusimamisha sanamu yake katika hekalu. Waisraeli watamkataa, ataanzisha vita na taifa la Israeli. Anapoanzisha vita tu na taifa la Israeli, ndipo anafungulia mapigo kutoka mbinguni na vitasa. Mungu ataanza kushughulika na wale watu ambao wamepigwa sita sita sasa. Wale watu wote ambao ni mali ya mpinga Kristo, ambao wamemkubali mpinga Kristo na chapa yake, ataanza kushughulika nao.
Watakuwa wanapigwa mapigo huku na wao wanawatesa watu ambao wamekataa kupokea 66. Mpinga Kristo yeye kazi yake atakuwa kuwatesa watu ambao wamekataa 66, kuwachinja, kuwaua, kuwatesa kwa mateso makali. Na ndio maana nakwambia wokovu wa dhiki kuu ni mgumu, kwa sababu utakuwa unachinjwa, unachinjwa, unapigwa, unapigwa. Kutakuwa kuna ugumu wa kufa, sio kirahisi tu, ila utakuwa una experience maumivu ya hali ya juu. Watu watakufa wengi, watu wataharibika wengi. Ni sehemu moja tu ambayo watu mauti itakuja kukamatwa. Nadhani ni kama sio Ufunuo kama sio 15, kuna kipindi mauti itakamatwa atakapofunguliwa yule malkia wa kuzimu. Mauti itakamatwa, watu watakuwa hawafi, mapigo yatakuwa yanaendelea, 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 lakini kipindi chote cha dhiki kuu watu watakuwa wanakufa. Ni kipindi kichache tu nadhani watu watakuwa hawatakufa. Nadhani ni Ufunuo kama sio 15, sidhani, kwa sababu nitaanza kufundisha sura mpaka sura, tutaanza kueleweshana sura hadi sura, tutapaona. Okay? Kwa kutakuwa kuna mapigo ya hali ya juu. Mpinga Kristo yeye anawatesa watu ambao hawana 66, anawachinja, anawaua, anawapa hali ngumu, hakuna kununua, hakuna kuuza. Naye Mungu anaachilia vitasa na mapigo na miuli juu ya wale walio na nembo ya 66. Kwa wale walio kwa shetani hawatakuja kupata raha hata siku moja, kama vile ambavyo hata saizi hawana raha, wanafanya kazi kwa kujificha, wamekuwa wajinga. Na kipindi cha dhiki kuu ndo hawatakuwa na raha pia, kwa sababu mapigo yatakuwa wanapigwa huku wao na wenyewe wanaweka mateso juu ya wale, hasira zao zinaishia juu ya wale ambao wamekataa ile 66. Kwa kutakuwa kuna mapigo ya kuwapiga watu wa shetani, na mpinga Kristo atakuwa anawatesa na kuwapiga watu wa Mungu ambao wamekataa 66. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Hii ni sura ya 6 mpaka ya 19, ni kipindi cha dhiki kuu na mambo mengi ambayo yatatokea pale kwenye dhiki kuu. Tunakuja 19 pale tunaona mwishoni pale kuanzia 17, Ufunuo 17 ni Kristo katika kushinda. Kristo anashinda mambo yote. Tunamwona yule kahaba, ile dini ya uongo iliyoanzishwa inakufa pale, inapigwa. 18, 19 tunaona mpinga Kristo na nabii wa uongo wanakamatwa, wanatupwa katika ziwa la moto baada ya ile vita ya Armageddon, baada ya Wayahudi kujua kwamba yule waliyemkataa ndiye Masihi, ndipo sasa Yesu anakuja kuwaokoa au kuwakomboa. Anashuka pale, anamkamata nabii uongo, Ufunuo 19, anamkamata na mpinga Kristo, anawatupa katika ziwa la moto. Afu baadaye unakuja utawala wa miaka 1000 wa Yesu Kristo. Tunaona baada ya utawala wa miaka 1000 wa Yesu Kristo, sura ya 22, ya 20 mpaka 22, tunakuja baada ya utawala wa Yesu Kristo pale miaka 1000, tunakuja kwenye sura ya 22 na 20 na 22, mwaka mbingu mpya na nchi mpya. Tunaona mbingu mpya na nchi mpya zinashuka. Kuna vita ya aina mbili kwenye kitabu cha Ufunuo. Kuna vita ya Armageddon, hii ambayo vita itapiganwa na hii ni vita ya kukomesha dhiki kuu, ambapo Yesu atakuja ye mwenyewe, atamkamata nabii wa uongo, atamkamata na mpinga Kristo na ataikomesha hii vita ya Armageddon. Lakini pia kuna vita ya Magogu na Magogu. Hii ni baada ya utawala wa miaka 1000 wa Yesu ambao utakuja, ndipo itatokea vita ya Magogu na Magogu ambapo shetani atafunguliwa. Soma sura ya 20 na 22 ni hukumu pamoja na mbingu mpya na nchi mpya. Hapa ni baada ya ile vita ya Magogu na Magogu. Hii vita haitapiganwa. Shetani atakapofunguliwa ile baada ya utawala wa miaka 1000 ukipita, shetani atafunguliwa tena. Atakapofunguliwa atakuja atawadanganya tena mataifa kwamba twende tukaivamie kambi ya watakatifu, moto utashuka kutoka juu, utawala, watapotea.
Ndipo tunaona tena sura ya 20 na 22 inakuwa ni mbingu mpya na nchi mpya. Hukumu ya mwisho sasa, vitabu vinafunguliwa, vitabu vikishafunguliwa, kitabu cha matendo, kitabu cha uzima, baadaye watu wale waliotenda maovu wanahukumiwa kutupwa jehanamu, wenye haki wana urithi ufalme wa Mungu. Ndipo inafunguliwa mbingu mpya na nchi mpya. Baada ya vile viti kuwekwa pale, mbingu mpya na nchi mpya inafunguliwa, ndipo maisha ya wanadamu yanabadilika. Mpango wa Mungu wa kuishi na wanadamu unafunguliwa upya, mpango wa pili. Maana kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha mpango wa pili wa Mungu kuishi na wanadamu. Mpango wa kwanza Adamu, Shetani aliufelisha baada ya kumdanganya Hawa na Adamu akaanguka. Mpango wa pili ndio huu ambao Mungu ameuleta mpaka saizi, kanisa lake lipo likiandaa watu ambao wataingia kwenye mpango wa pili wa Mungu wa kuishi na mwanadamu, maisha ya milele, maisha ya uzima wa milele, maisha matakatifu, maisha ya raha, kutokuwa na magonjwa tena. Ni mpango wa pili wa Mungu. Nadhani hata nikufunulia hapa kidogo, twende kwenye Biblia tuone hata Biblia yenyewe imepangwa hivyo. Nikupe kwa summary, nikufungulie kwenye Biblia kabisa ujue. Tuwe tunaona zile sura. Ngoja nianzie sura ya kwanza. Sura ya kwanza unaona salamu nazungumza hapa, tunaona maono ya Yesu Kristo. Fungulie kwenye Biblia hapa tuende kidogo. Ujumbe kwa kanisa la Efeso inazungumza, ujumbe kwa kanisa la Sardi kama nilivyokuambia, ujumbe kwa kanisa la Filadelfia, ujumbe kwa kanisa la Laodikia, makanisa saba, vipindi saba. Okay, tumesema sura ya 4 inapoanza kanisa liko angani, ibada mbinguni. Unaona huko sasa kanisa limenyakuliwa liko mbinguni. Na ya 5 tunaona kanisa liko mbinguni. Sura ya 6 inaanza dhiki kuu, mihuri saba. Tunaona ameanza mihuri saba, wale 20, wale 144 walioitwa muhuri. Kipindi cha dhiki kuu sasa kutakuwepo na wahubiri ambao watakuwa na wahubiri ambao watakuwa ni Waisraeli 144, 144,000 ambao watakuwa na hubiri kipindi hicho wakati mapigo yanaendelea. Tunaona muhuri saba, hivyo hivyo tunaendelea mbele. Nataka nikupeleke mwishoni kule. Mashahidi wawili watakuwepo, kuna mashahidi wawili tutazungumza. Mwanamke joka, mwanamke na joka, vita ya mwanamke na joka tutazungumza pia. Biblia inapozungumza mwanamke inazungumzia taifa la Israeli. Inapozungumzia joka maana yake shetani. Mnyama wa kwanza tutazungumza, mwanakondoo na watu wale 144 tutazungumza, malaika wenye mapigo saba, ghadhabu ya Mungu, kahaba mkuu tutazungumza na mnyama ambaye kahaba mkuu nimeshakupa summary kidogo, unaweza ukajua kahaba mkuu ni nini. Kadiri kanisa lililoasi, kuanguka kwa Babeli tutazungumza Babeli, tutazungumza shangwe mbinguni 19. Kitu nataka nikuonyeshe hapa cha muhimu, sema mnyama na jeshi lake washindwa, tutazungumza hapo. Miaka 1000 sasa, miaka 1000 sasa ile ambayo Yesu atatawala baada ya dhiki kuu. Vyote hayo tulikuwa tunasoma hapo, yote yako ni content ambayo iko kwenye dhiki kuu. Mambo yatakuwa yanatokea kwenye dhiki kuu ni mengi mno. Kwa ukisoma kitabu cha Ufunuo kwa design hiyo utaelewa. Sasa baada ya dhiki kuu ndo tunakuja miaka 1000. Yesu ameshamtupa nabii wa uongo, amemtupa na mpinga Kristo katika ziwa la moto. Atashuka kuja kutawala. Kipindi hicho atakapokuwa anashuka Yesu kuja kutawala, wanadamu wale waliosalia watakuwepo. Wale waliosalia wataingia katika amani, kwa sababu Yesu ni mfalme wa amani. Atakapokuwa anatawala miaka 1000, watakatifu walio mbinguni watakuja kutawala duniani hapa hapa. Hapa hapa duniani watakuja kutawala miaka 1000 kwa amani. Kipindi hicho kutakuwa hakuna askari kwa wale wanadamu, watakuwa wanaendelea kuishi, wana wengine watakuwa wanakufa, wanazaliwa, wanakufa, ila kutakuwa hakuna magonjwa, hakuna hospitali, hakuna maovu, hakuna askari, hakuna nini. Utakuwa ni utawala wa amani. Mtu atakuwa analima kidogo anapata mengi, kama vile ilivyokuwa Edeni. Kipindi hicho kitakuwa kama vile ilivyokuwa Eden, kipindi cha utawala wa miaka 1000 wa Yesu. Wanadamu wale ambao walikuwa ni wanadamu wana mwili wa kawaida watakuwa wanaendelea kuishi na kufa na kuzaliana na kufa na kuishi na kuzaliana na kufa, na mataifa vile vile yatakuwepo, lakini watakatifu ndio watakuwa watawala wakuu. Yaani mimi na wewe nitakuwa watawala wakuu kwa sababu sisi tutakuwa na miili iliyofanana na Yesu. Kwa hiyo tutakuwa tunatawala na wao watakuwepo au watu. Sisi tutakuwa watawala, wao watakuwa watawaliwa katika hiyo miaka 1000. Sisi hatufi, hatuumwi, wao watakuwa wanakufa na kuzaliana, ila wataingia kwenye ofa ya kutokuumwa, kutokufanya nini miaka 1000. Ndivyo utakavyokuwa. Yaani kutakuwa kuna amani, hakuna polisi, hakuna amani ya hali ya juu. Maana anayetawala, mtawala mkuu ni Yesu Kristo, mfalme wa amani. Kutakuwa yeye ni uzima, yeye ni baraka, yeye ni kila kitu. Kwa kila kitu kitakuwa kizuri. Utawala wa mwaka 1000 ambao nilikuwa nataka nikuelekeze kidogo hapa ili uelewe utawala wa miaka 1000 utakuweje. Lakini pia baada ya utawala wa mwaka 1000 atafunguliwa shetani. Akishafunguliwa shetani, kwa sababu wale watu ni watu wapo wanaendelea kuzaliana na mataifa yale ambao walikuwa wanayatumia zamani kipindi yuko na mpinga Kristo katika dhiki kuu, yatakuwa yataendelea kuwepo. Akifunguliwa ataenda kuyadanganya yale yale mataifa ambayo alikuwa anayatumia, kwa sababu shetani alifungwa, uovu ulifungwa, uovu ulikuwa haupo. Yesu alikuwa anatawala, kwa kuna mfalme amani anatawala, lakini atafunguliwa tena shetani. Akishafunguliwa ataenda kuyadanganya yale mataifa, atayadanganya ili afanye vita na watakatifu sasa ambao wanatawala. Ndipo itatokea vita Magogu na Magogu, ndipo wanasema watautamani ule mji mtakatifu, atawashawishi ili waende wakauvamie ule mji. Ndipo moto kutoka mbinguni utashuka utawala wote, na shetani atakamatwa, atatupwa jehanamu. Na akisha tupwa jehanamu shetani, ndo tunaona Ufunuo 22, tunaona kuanzia Ufunuo 20 hapa, mbingu mpya na nchi mpya zinafunguliwa, viti vya enzi vinawekwa, afu tunaona vitabu vinafunguliwa sasa hapo baada ya shetani kutupwa jehanamu. Wanafufuliwa wafu wote waliokufa baharini. Huu ndio ufufuo wa pili, ambao sasa ufufuo wa pili wanafufuliwa waovu ili wahukumiwe. Kumbuka watakatifu walishafufuliwa wakanyakuliwa. Sasa ufufuo wa pili ni wanafufuliwa waovu. Bahari inatoa watu wake, miti waliouawa, waliokufa, waliofanya nini, vitafufuliwa vitu vyote, watafufuliwa watu wote. Ndipo Mungu atahukumu kwa haki sasa. Atasimama, kitafunguliwa kitabu cha matendo, kitafunguliwa kitabu cha uzima, kitafunguliwa na kitabu cha hukumu. Ndipo watakapohukumiwa watu, na ndipo atakapobagua, atatenga kondoo na mbuzi. Mkono wake wa kushoto mbuzi, mkono wake wa kulia kondoo. Baadaye atawaambia, ondokeni kwangu ninyi mliolaaniwa. Watatupwa katika jehanamu milele na milele. Ndipo watakatifu sasa wataingia katika raha ya Mungu, na ndipo Mungu anasema sasa, hitimisho baraka, ndipo anasema Mungu atakaposema kwamba maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Unamwona yule malaika anasema maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, na ndivyo mpango wa Mungu wa kuishi na wanadamu, mpango wa pili utakuwa umekamilika hapo. Anasema wala patakuwa na laana yoyote, na kiti cha enzi cha Mungu na mwanakondoo kitakuwamo ndani yake, na wanadamu na watumwa wake watamtumikia, nao watamuona uso wake, tutamuona uso wake, na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso wao. Jina la Yesu litakuwa katika vipaji vya nyuso zetu. Wala patakuwa na usiku tena, hakutakuwa na usiku, wala hawana haja ya taa wala nuru ya jua, kwa kuwa Bwana Mungu huwatia nuru, nao watatawala hata milele na milele.
Hii 22 inazungumza jinsi gani tutakapokuwa kipindi hicho. Okay. Taona Yerusalemu mpya, nasema akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi safi, mke wa mwanakondoo. Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu mwenye utukufu, Mungu mwenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani. Hapa anauzungumzia ule mji wa Yerusalemu, anauzungumzia na vipimo vyake. Okay. Biblia inasema, somo juu, na nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu. Nilikuwa natafuta hapa. Baada ya hukumu yote ile, baada ya hukumu tunasema hapa, baada ya shetani kutupwa jehanamu, kuangamizwa kwa shetani, anasema na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, na kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Unaona, kulikuwa kuna amani, Yesu alikuwa anatawala kila kitu, lakini shetani alipofungulia uovu ukaja tena, akatafuta yale mataifa ambao walikuwa anayatumikisha zamani na nabii wa uongo katika dhiki kuu, akayadanganya tena. Wakapanda juu ya upande wa nchi, wakazingira kambi ya watakatifu, wakawadanganya ili waupige mji mtakatifu, wapige watakatifu wanaotawala mji huo. Anasema wakapanda juu ya upana wa nchi, wakazingira kambi ya watakatifu na mji uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala, na yule ibilisi mwenyewe na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Kwa hiyo ndio hukumu yao baada ya shetani kuibuka kuwadanganya wale watu. Sasa nilikwambia kuna watu watakuwa wanaendelea kuishi kipindi hicho cha miaka 1000 na sisi tutakuwa watawala, lakini watakuwa wanaendelea kuishi kwa amani. Lakini sasa baada ya ibilisi kufunguliwa, ataibuka tena, ataenda kuwadanganya, nao watamkubalia tena. Watakapomkubalia watataka wafanye vita na watakatifu, ndipo moto utawala wote, na Mungu ndipo atakapo sasa atakapomkamata ibilisi na kumtupa katika lile ziwa. Atakapotupwa katika lile ziwa, na ndipo hukumu ya mwisho itaanza. Nasema kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe chenye na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zilikimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana tena. Wafu wote wakafufuliwa. Anasema nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa. Huu ndio ufufuo wa pili ambao Biblia inasema ole wake atakayekuwepo. Ni heri yule atakayekuwa kwenye ufufuo wa kwanza wa kanisa linaponyakuliwa. Huu ufufuo wa pili, ndugu yangu, usije ukaingia katika ufufuo wa pili. Ufufuo wa pili ni ufufuo wa waovu na watu walioasi, ni watu watakaotupwa jehanamu. Kwa mbingu mpya na nchi mpya baada ya mambo yote kuisha. Tunaona habari za mbingu mpya na nchi mpya 22, 21. Kuanzia 21, 22 Mungu anazungumzia jinsi gani atakavyoishi na watu wake, na Biblia inasema katika Ufunuo 21:3, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Na ndo mpango wa Mungu. Yaani mpango wa Mungu wa kanisa lililopo duniani litengeneze watu wa Mungu ambao watakaa na Mungu milele. Utengeneze maskani ya Mungu mpya, maana mbingu mpya na nchi mpya inakuja. Watakaokaa mule ndani ni watakatifu ambao wanatengenezwa na kanisa lililopo sasa na watumishi wa Mungu waliopo sasa. Kuihubiri Injili, kuwafundisha watu ni jambo la muhimu sana, kwa sababu Mungu ametuweka tuzae, tuwazae watu watakaoingia katika raha ile.
Watu ambao hawatapita katika mikono ya shetani, watu ambao hawataingia katika udanganyifu, watu wote, kwa sababu kusudi la Mungu tangia mwanzo, yeye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Lakini Mungu sio dikteta. Mungu amekuachia uchague. Anasema nimekuwekea mbele yako uzima na mauti. Kwa wewe uchague, unataka uzima, unataka mauti. Kwa ndugu yangu na kuencourage, usije ukapita kwenye dhiki kuu, usije ukapita kwenye kipindi hiki cha taabu. Ni bora ukamkubali leo Yesu akakuokoa na ukawa ni mmoja kati ya watu ambao umeingia katika mpango wa Mungu wa pili wa kuishi na Mungu milele. Maana Mungu anapenda kuishi na mwanadamu yoyote. Hajachagua jina, hajachagua nafasi, hajachagua, anampenda mwanadamu yoyote. Hata wewe mwenyewe katika hali yako hiyo hiyo. Ukizaliwa mara ya pili, ukizaliwa rohoni, Mungu yupo kukusaidia, atakusaidia uishi maisha katika dunia iliyoharibika, uishi maisha matakatifu katika dunia iliyoharibika. Hii dunia imeharibika, dunia ina manabii wa uongo, dunia ina vitu vingi vya ajabu. Saizi hata ndugu wanauana, baba anamua mama yake, baba anamua mke wake, mtoto anamua baba yake kwa ajili ya pesa, kafara za pesa, kafara za damu, damu ya yani ardhi ya dunia saizi imemeza damu za watu wengi wasio na hatia. Ndugu wanauana, jirani wanauana, wewe unayeua, wewe unayeua, wewe muuaji, wewe unayewaza kumuua mwenzio, wewe unayewaza kutoa kafara, ipo hukumu yako inakuja. Hukumu yako ni kubwa, ni nzito, haibebeki. Ni bora tu ukatubu. Mtu yoyote ambaye anapumua, mtu yoyote ambaye anapumua, ili mradi tu umeamka asubuhi, neema ya Mungu ipo juu yako. Unaweza ukatubu hata kama ulikuwa muuaji, hata kama ulikuwa mwizi, hata kama ulikuwa mdokozi. Yesu yupo kukuokoa. Lakini usipotubu, ipo adhabu, ipo adhabu ambayo huwezi kuibeba, ambayo huwezi kuibeba. Utajuta, utaomba kwa nini ulizaliwa, utalia kwa nini ulizaliwa, utalia kwa nini mamako alikuzaa, utailani ile siku ambayo ulizaliwa, ile siku uliyotoka tumboni mwa mamako, utailani, utailani na kuapa kwamba bora hata usingezaliwa, kwa sababu ni mateso milele na milele. Na Mungu mateso aliyoyatengeneza, mateso ya kuteseka milele, sio mateso ya kawaida, sio mateso ya kawaida ndugu yangu. Yaani sio mateso ya kawaida. Mungu akisema kitu ni hatari. Siku zote nasisitiza, Mungu akisema ni mateso na dhiki nzito, ujue ni kitu hatari sana. Mungu mwenyewe ameipima, yeye mwenyewe ameipima na kuona ni dhiki nzito. Unajua sisi wanadamu tunapita kwenye tabu za dunia hizi ambazo wanaogopa watu mpaka wanaingia kwenye pesa za mikataba, wanaingia kufanya uzinzi, biashara ya uzinzi, wanaingia kuvuta bangi. Yaani ni kwa ajili tu ya mateso tu ya kushinda na njaa, ambayo hata Mungu hajaizungumza kwamba kushinda na njaa ni teso. Hajaizungumza kwamba magonjwa ni mateso makali. Magonjwa kwanza ukija kwa Yesu yanapona. Magonjwa kwanza ukija kwa Mungu yanaondoka, umaskini unaondoka. Lakini ile dhiki hakuna iondoaye. Ni bora ukakosana na shetani, ndugu yangu. Ni bora ukakosana na shetani, unaweza ukakimbilia kwenye mikono ya Mungu ukapona. Lakini ukikosana na Mungu hakuna wa kukuokoa. Ukikosana na Yesu, ukikusana na Yesu hakuna wa kukuokoa. Shetani hawezi kukuokoa, maana shetani hana mamlaka. Na nikwambie, nikupe siri moja. Kwa nini shetani anadanganya watu? Kwa nini shetani amewekeza nguvu kubwa kukusanya watu? Kwa sababu yeye mwenyewe anaogopa. Yeye mwenyewe jehanamu anaiogopa. Shetani jehanamu anaiogopa. Anaiogopa kupita maelezo. Na nikwambie siri moja, shetani anamjua Mungu vizuri kwa sababu ameshaikaa naye na anajua Mungu akitoa adhabu jinsi inavyokuwa nzito. Shetani anajua lile ziwa la moto, anajua adhabu yake kwamba ni nzito, na ndo maana anataka akusanye na watu wengine ambao ni watu wa Mungu, awakusanye awaingize kwenye ile adhabu kwa hasira tu na wivu na chuki, kwa sababu yeye amekwisha kuhukumiwa, kwa anataka akusanye watu wengine kwa kuwadanganya. Na ndio maana Biblia inazungumza kwamba usidanganyike, mtu asije akaitwaa taji yako.
Ndugu yangu, mimi na kuencourage kwa sababu nakupenda, nakupenda wewe ni ndugu yangu, ni mwanadamu kama mimi, na kuencourage. Ingia kwa Yesu, Yesu atakusaidia. Hatuingii kwa Yesu tukiwa wakamilifu, tunaingia hivyo hivyo na madosari, kwa sababu tunajua hatuwezi kujiokoa. Wewe fikiria, Mungu mwenyewe ametoka mbinguni, Mungu ametoka mbinguni akaingia kwenye tumbo la mwanamke, akajiumba, akazaliwa, akaitwa jina lake Yesu, akaja akafa msalabani. Mungu akafa, aliacha enzi na mamlaka kule, akafa msalabani alipe deni zetu. Jinsi gani alivyotupenda, jinsi gani alivyotupenda na kutujali. Biblia kuna mahali kitabu cha Zaburi kinasema mwanadamu ni nani mpaka umemvika taji ya heshima na utukufu, umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Yaani mwanadamu amekuwa mdogo punde kuliko Mungu. Kwa nini amekuwa mdogo punde kuliko Mungu? Yaani Mungu jinsi alivyompenda mwanadamu, alimuumba afanane na yeye katika utawala. Yeye Mungu anatawala mbinguni, akampa mwanadamu awe Mungu wa dunia. Yeye Mungu wa vitu vyote mbinguni akampa mwanadamu awe Mungu wa dunia. Hiyo nafasi hajawahi kupewa malaika wa aina yoyote. Na ndiyo nafasi ambayo shetani ilimpa wivu. Mungu alipokuwa na mpango wa kumuumba mwanadamu ambaye atafanana naye, atakuwa mdogo punde kuliko Mungu. Yaani ataitwa Mungu wa dunia, atawale vitu vyote. Hicho kilimpa wivu, kwa sababu shetani ilitakiwa amtumikie mwanadamu. Yaani ni wa thamani wewe, kwa nini unavuta bangi? Ni wa thamani wewe, kwa nini mzinzi? Ni wa thamani wewe, kwa nini muuaji? Kwa nini muuaji? Mungu amekuheshimu, Mungu amekupenda. Mbali na hapo tu ya kukufanya uwe Mungu wa dunia utawale, lakini pia tu kile kitu cha Mungu kutoka mbinguni kuja duniani kukukomboa kwamba mwanangu, ndio nilikupa nchi nikakufanya uwe Mungu wa dunia, nimekupenda, nimekupa vitu vyote, wanyama wote wako chini yako, lakini bado umekosea. Akaja akasema, mwanangu, nakuja kukuombea, nakuja kukukomboa, nakupa nafasi nyingine, nafasi nyingine mwanangu, nafasi nyingine. Chagua, nimekuwekea njia mbili, kuna uzima na mauti. Kwa nini mwanadamu unashindwa kuchagua uzima? Kwa nini? Kwa nini unashindwa kuchagua? Chagua leo uzima, mchague Yesu, okoka leo ndugu yangu. Wewe ukuumbwa bangi, ukuumbiwa uzinzi, ukuumbiwa uuaji, ukuumbiwa hivyo, ukuumbiwa uganga, utafute hela kwa uganga. Mungu amesema utakula kwa jasho, tafuta hela zako halali. Vile vile Mungu alivyokupangia, Mungu atakubariki. Mtumikie Mungu, Mungu atakubariki tu. Kwa nini? Kwa nini? Kitu gani? Kitu gani kinakufanya umuunge mkono shetani? Kitu gani kinakufanya umuunge mkono muongo? Na shetani ni muongo, Biblia imesema ni muongo na baba wa uo. Siku ile utasema kwamba shetani uliniahidi hiki, shetani vyote anavyoahidi ni vya uongo, ni vya uongo. Sema shetani uliniahidi hiki, shetani uliniahidi hiki, mbona hakipo? Atakucheka, atasema hukujua kwamba Biblia imesema kwamba mimi ni muongo. Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, hey, na kuencourage. Mungu ambaye ni kweli amesema mimi ni njia, kweli na uzima. Yeye Mungu wa upendo, yeye aliyenipenda mimi, alinitoa katika taabu, amenitoa kwenye mikono ya watu wabaya wenye hasira ambao hawataki niishi. Akuokoe na wewe ndugu yangu, ambao kuna watu wana hasira hawapendi uishi, kuna watu wana hasira hawapendi kukuona unapumua, kuna watu wana hasira. Akuokoe ndugu yangu. Acha uuaji, acha uzinzi, acha mambo ya ajabu. Wewe ni Mungu amekuheshimu, alikupa dunia. Acha ndugu yangu, badilika leo, geuka, geuka. Yesu anakuita, Yesu anakuita. Wakati ni mchache sana. Katika vipindi 7 vya dunia vilivyopo, kipindi ambacho tupo sasa ni kipindi cha mwisho, ni kipindi cha mwisho. Na ndio maana saizi unaona kuna vuguvugu linatokea, vita vinatokea, mataifa yanapigana kwa mataifa. Unasikia vita vinapigana, sijui Ukraine wanapigana na nani. Zile ni damu zinamwagika, zinavyomwagika damu katika ardhi zinamlilia Mungu, zinamuita Mungu kwa ajili ya hukumu ya mwisho. Magonjwa ya kutengenezwa, magonjwa ya kuua watu yanamuita Mungu. Saizi nimesikia hata Israeli kuna Masihi ameibuka, mtu mwingine, kuna mtu anashika Torah Myahudi, hadi Wayahudi wameanza kumwamini kama Masihi.
Wote huo ni utungu, ni utungu, ni utungu ndugu yangu. Dunia imeisha, muda wowote mambo yanaweza kabadilika, muda wowote. Usije ukajuta, usije ukaja ukalia, usije ukaja kulilaani tumbo la mama yako. Wokovu ni bure saizi. Siku zote nawaambia watu wokovu ni bure, lakini sio rahisi. Ilimgharimu Yesu. Yesu alitundikwa kichwa chini, miguu juu, siku nzima, siku nzima amepigwa, amechomwa, amechalazwa, amepigwa na mwili wote unavuja damu, amechalazwa ile mijeledi ambayo inachimba nyama, afu akamfunga kichwa chini miguu juu siku nzima mpaka asubuhi. Baadaye walivyo na hasira wakambebesha na msalaba, wakamchoma na mkuki. Yote ile ilikuwa ni hasira, sio kwamba walikuwa na hasira na Yesu. Ile ni ya dhambi yetu, ni ghadhabu ya Mungu kwa ajili yetu. Mungu aliweka ghadhabu ile ya makosa yetu juu ya Yesu ili sisi tuwe hai. Na Yesu pale msalabani alipokuwa anaitoa roho yake alisema imekwisha. Akamfuata shetani, akamnyang'anya ile nguvu ya mauti ambayo alikuwa anatawala kwayo. Kwa sababu shetani alikuwa anatawala kwa kutumia mauti, kwamba usipomfuata atakuua, lakini saizi hawezi kukutisha. Biblia inasema katika kitabu cha Wakolosai kwamba akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo. Ile enzi na mamlaka ya mauti na uganga na uchawi ambayo alikuwa anaitumia shetani, alishaivua akaifanya kuwa mkogo, akaigongomea pale msalabani. Ametupa funguo sisi za uzima, ametupa funguo za ushindi, ametupa funguo za kupata uzima. Na nikwambie siku zote, wokovu, kuna watu wanasema nitaokoka baadaye, mimi kijana, sijui nini na nini. Ndugu yangu, yaani shetani huwaga yaani shetani hajui kesho. Yaani shetani mwenyewe anajua kesho haijaahidiwa kwa mtu yoyote. Kesho haijaahidiwa kwa mtu yoyote shetani. Na ndio maana mambo yote anayafanya leo. Kama ni kukusanya watu, anataka kukusanya watu wote leo. Kwa sababu kesho haijaahidiwa kwa shetani mwenyewe hajui siku ambayo atakuja Yesu. Kwa hata wewe hujui kesho ni itakuwaje. Wokovu ni sasa. Wakati uliokubalika ni sasa. Saa iliyokubalika ni leo. Kesho haijaahidiwa kwa mtu. Akili yako isikudanganye. Kuna watu wanasema nitaamka kesho, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Akili yako isikudanganye. Yesu anaweza katokea wakati wowote. Wakati wowote. Na kipindi ambacho Yesu atakuja watu hawatazania. Ndio maana Biblia inasema watu watakuwa wanaoa na kuolewa, watu watakuwa wanaimba, watu watakuwa na mipango. Hata walio kaburini saa hizi waliokufa hawakujua kwamba watakufa siku hiyo, walikuwa na mipango. Ndio maana tunasema makaburini, shule kule zimezikwa makaburini, magorofa yamezikwa makaburini, mipango ya kusomesha watoto mpaka chuo kikuu imezikwa makaburini, kwa sababu wale wote waliokufa kule walikuwa na mipango ya kusomesha kama ya kwako, walikuwa na mipango ya kujenga kama ya kwako, walikuwa na mipango ya utajiri kama ya kwako, walikufa ghafla. Ghafla ndugu yangu, ghafla ndugu yangu. Umejiandaa vipi juu ya kurudi kwa Yesu? Mungu akusaidie. Mungu akusaidie ndugu yangu. Tutakuja na kitabu cha Ufunuo, tutaenda sehemu kwa sehemu. Tutakuwa tunaeleshana sehemu kwa sehemu ili baadaye ujue. Mungu akubariki kwa hayo machache. Nadhani utashare na kuambia watu wengine wa subscribe kwa ajili ya kujifunza zaidi. Mungu akubariki ndugu yangu. Mimi nakupenda na kuombea kwa Mungu uingie katika neema hii. Nakupenda sana, na katika Yesu Kristo siku ile hata tutakapokuwa katika enzi yake uwepo na wewe ndugu yangu. Mungu akubariki sana, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie kabla lango halijafungwa. Lile lango likishafungwa hakuna tena kitakachoendelea. Likishafungwa lile lango, likishafungwa lile lango ni kilio na kusaga meno. Lango liko wazi saizi. Wakati uliokubalika ni huu ndugu yangu. Mkubali Yesu leo. Ni hayo tu katika jina kuu la Yesu na kuaga ndugu yangu mpendwa katika Kristo Yesu. Amina.